Ziara ya Mchungaji Daktari Godwin Lekundayo, askofu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, katika jimbo la Magharibi mwa Tanzania linaloundwa na mikoa ya Kigoma, Tabora, Kagera na wilaya ya Chato mkoani Geita, tarehe 8 hadi 12 mwezi wa 6 2021. Ziara hii ililenga kukagua, kushauri na kuweka mawe ya msingi ya baadhi ya miradi inayoendeshwa na kanisa katika jimbo hili. Akiwa Kigoma, alianza ziara yake kwa kutembelea shule ya msingi ya Alfa na kuupongeza uongozi wa shule hiyo kwa kushika nafasi ya kwanza katika ufaulu wa wanafunzi, na pia aliwashauri wazazi kuhakikisha wanawapeleka watoto wao shule kama maandiko matakatifu yanavyosema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Mithali 4 fungu la 13. Alihitimisha ziara yake shuleni hapo kwa kuweka jiwe la msingi la bweni la wavulana.
Kwa hivyo nichukue nafasi kuwapongeza sana kwa jinsi ambavyo mara zote mmekuwa na maendeleo mazuri. Na kwa hivyo nimeambiwa katika shule zetu za msingi za kanisa katika union yetu mpaka sasa ninyi ndio mnaoongoza. Ila nikamwambia mkurugenzi wenu wa elimu waambie wakae chonjo. Kuna shule moja imetokea huko Monduli ambayo inakuja kwa spidi, msipoangalia watawakamata mashati wawapite.
Mkoani Kagera alitembelea kanisa la Nkwenda, mtaa wa Nkwenda, ambapo aliweka jiwe la msingi la kanisa hilo. Kisha alitembelea kanisa la Kagondo, mtaa wa Bukoba, lililojengwa kwa ufadhili wa familia ya Bibi na Bwana Mugendi. Aliwahimiza waumini kuweka juhudi katika kazi ya utume na kuwa na moyo wa kujitolea ili kuitenda kazi ya Mungu kama ilivyofanya familia hiyo.
Sijui nini kitakuja baada ya hii ndoto. Nionyesheni tu, nipatieni ramani nijenge nyumba ya Mungu. Unajenga mwenyewe? Sijaambiwa niombe msaada. Nyumba ya Mungu, kanisa karibu kama hili, halifiki saizi, lakini karibu saizi hili. Tangu msingi. Si tunahangaika tu, ananunua vifaa mwenyewe, anaweka mafundi, wanajenga msingi, wanapandisha kuta, wanapaua, ananiita, nimeshapaka rangi pasta, funguo hizi. Kwa hiyo Mungu angeweza akaamua amnyime mtu fulani usingizi mpaka ajenge yeye peke yake. Tunaongea na watu hapa. Kupewa nafasi ya kuchangia ujenzi wa nyumba ya Mungu ni upendeleo. Acha kulalamika lalamika. Kazee kengine walipokuwa anachangia ujenzi wa kanisa akahamisha ushirika, akahama, maana michango imezidi. Kule alikoenda, alipofika tu kana kwamba ni yeye ameleta shida, nao akaanzisha michango. Ahame mpaka lini? Akasema basi bwana, hapa. Ukisikia michango ya ujenzi inakuja, sema Bwana asante.
Baada ya hapo alitembelea shule ya sekondari ya Alfa iliyoko Chato mkoani Geita, ambapo aliweka jiwe la msingi la bweni la wasichana.
Ziara yangu tangu nilipoanza Kigoma, nikaenda Bukoba huko ama mkoa wa Kagera, na sasa niko hapa Chato. Nimeendelea kuongea na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na kote huko tumewatia moyo juu ya kuendelea kuwa Wakristo wanaojali maadili ya imani yao ama wanayashika yale wanayoamini na kuyaweka katika vitendo. Na nilipoongea katika upande wa mambo ya taaluma ama mambo ya elimu, niliwakazia wazazi na naendelea kuwakazia kwamba wawakazanie watoto waweze kupata elimu kwa gharama iwayo yote, wawagharamikie wapate elimu, maana mwanafunzi ili kufaulu vizuri ni lazima apate msaada wa mzazi.
Sio mwalimu peke yake, sio mtoto peke yake, mzazi ana sehemu ya kufuatilia kwamba mtoto anajali ile elimu anayopewa na walimu na kwamba anaishika, nina maana ya kwamba anafanya yale yanayotakiwa upande wake, kurudia kusoma yale yaliyofundishwa na walimu, lakini pia kutokuwa mvivu katika mambo ya elimu. Na kwa hivyo nimewakazia hilo na nawasihi wazazi wanapowakazania watoto kupata elimu na elimu kwa gharama yoyote, wasiwasahau watoto wa jinsia ya kike, wapatie kipaumbele, wakitambua ya kwamba hata wao nao Mungu amewekeza katika vichwa vyao ubongo wenye uwezo. Leo hapa Chato nimetoa kisa cha yule mama ambaye alikuwa ni Mwamerika mweusi, kwa jina lake nilitaja Katherine Johnson, ambaye Catherine wakati wa Marekani wana science wa mambo ya anga za juu walipokuwa wanakazana kupeleka chombo mwezini, walipokwama kabisa kufanya mahesabu ambayo yangewawezesha, aliyewaokoa alikuwa ni mwanamke aliyejulikana kama Katherine Johnson. Habari ziko kwenye mitandao na utampata huyo mama ambaye ni mweusi mwanamke, lakini alifanya mambo makubwa, ameingia katika historia ya ulimwengu, anafahamika ulimwenguni kote. Na hivyo hiyo ingekuwa kichocheo, wazazi wetu popote Tanzania na huenda Afrika yote wangejitahidi kadri wanavyowakazania watoto wa kiume kupata elimu, hata watoto wa kike, ama niseme na watoto wa kike wakazaniwe, maana wana kila potential ya kuwa watu wa maana, sio katika taifa hili tu, katika ulimwengu mzima.
Asante. Kutokana na sayansi na teknolojia, sasa tumeona kwamba wazazi wamekuwa na shughuli nyingi, wamekuwa busy na hatimaye kuacha watoto katika mazingira ambayo mtoto anaamua mwenyewe kujitafutia. Wito wako kama kanisa au wito kama kanisa ni nini hasa kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanawalea watoto katika mazingira bora na wanaachana na mila na desturi na wanafuata mafundisho ya Mungu?
Ningekazia hilo vile vile kwamba wazazi wetu wa kizazi hiki wanakiita kizazi cha dijitali, wasipoteze muda tu kuangalia runinga, kuangalia TV, wawe na muda wa kutosha wa kukaa na watoto na kuwaelekeza katika mambo yatakayowafaa baadaye. Na kwa hivyo wasiwe tu busy, wasiwe tu wameshikwa na mambo mengine kushughulikia mambo ya kuongeza uchumi wao, lakini kwa namna ya pekee wawathamini watoto, wawape maadili yanayofaa. Maana mtoto ambaye amelelewa katika maadili mazuri ataepuka kwa urahisi mambo kama madawa ya kulevya baadaye, uzururaji, pombe, na kwa maana hiyo atakuwa na muda mzuri wa kuzama katika elimu, kitu ambacho kama nilivyotangulia kusema itamletea kesho iliyo nzuri, future iliyo nzuri, kwa sababu mzazi alifanya sehemu yake kumsaidia huyu mtoto, kumtia moyo, kumpatia maadili yanayofaa ili baadaye aweze kuwa raia mzuri katika maisha ya sasa. Lakini sisi ambao ni viongozi wa dini tunasema raia mwema pia wa ufalme wa Mungu.
Pia Mchungaji Daktari Godwin Lekundayo alihitimisha ziara yake mkoani Tabora, ambapo alipanga mtaa mpya wa Nyasa uliozaliwa na mtaa wa Nzega na kisha kutoa vyeti kwa wahitimu wa kozi ya machimbo ya kweli za Mungu wapatao 168.
Kwa neema ya Bwana nimekusudia kuwa huu uwezo, uzoefu wangu na Bwana wangu Yesu Kristo siku zote za maisha yangu, na nia yangu ya dhati kuwaongoza wanafamilia wangu na watu wengine katika uzoefu huu kwa ajili ya utukufu wa Bwana Mungu wangu. Haleluya.
Aidha, askofu wa Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania Mchungaji Daktari Godwin Lekundayo amewahimiza waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, Wakristo wote na jamii kwa ujumla kujenga matofali ya tabia njema mioyoni mwao ili kupata jengo ambalo wakati haya mengine yatakapobomolewa lenyewe litadumu hata milele.
Kiasi kwamba hata majengo haya ingawa tulikuwa tunatumia kwa ibada yataanguka, maana patakuwa na purukushani nyingi. Hivyo wanaheri wao ambao wanapoendelea kujenga majengo kama haya, kuweka tofali juu ya tofali, Wanamruhusu Yesu aweke matofali ya tabia njema ndani yao, ajenge tabia njema ndani ya mioyo yao.
Amina. Amen.
Maana japo majengo haya yataanguka, lakini wale waliojenga mwenendo wa Kristo ndani ya mioyo yao hawataanguka.
Amen.
Badala yake punde watabadilishwa na watapaa kwenda kuishi naye milele zote.
Amen.
Ikiwa watakuta wamezikwa, makaburi yatafunguka, hayatawashikilia.
Mwisho, Mchungaji Jeremia Teofilo Izungo, mwenyekiti wa Conference ya Magharibi mwa Tanzania, amemshukuru Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania kwa kufanya ziara ya kitume katika jimbo lake.
Wiki hii amekuwa mbaraka mkubwa sana kwetu katika West Tanzania Conference. Amekuwa na ziara katika vituo vichache kwa vile ratiba ni ndogo, ni muda ni mfupi, na ametubariki sana. Ameweka jiwe la msingi katika dormitory kule Alpha, shule yetu ya primary kule Kigoma, lakini pia ameweka mawe msingi katika makanisa iliyoko Kwenda pamoja na Kagondo kule Kagera. Lakini jana ameweka jiwe la msingi katika dormitory ya shule ya sekondari ya Alpha ya Chato. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa namna ambavyo ametupendelea kututembelea katika conference hii na kuhudumu katika vituo hivyo, lakini pia leo kukubali jukumu lingine la kuendesha huduma ambazo ziko mbele yetu leo. Mungu ambariki anapotuhudumia.